Mtu wa karibu akikusapoti una advantage sana, yaani ni faida. Lakini kwa asilimia kubwa watu wa karibu hao hao ndio wanaokataa. Yaani unaweza ukawa labda ni wewe mzazi, mtoto wako anataka kufanya kitu, unamwambia wewe huwezi kabisa, huwezi hicho kitu, mimi nataka kufanya kitu hiki. Au mume wako au mke wako, unaweza kumkatalia. Sasa na shida ni kwamba sisi wanadamu wengi hatuna moyo wa kuendelea kulazimisha kufanya kitu ukikataliwa. Na wanasema hivi kwamba mtu ukipata, yani duniani kama unataka kufanya jambo lako, ukipata hata mtu mmoja tu anayekusupport, mtu mmoja, mshukuru Mungu.
Yeah, that's all you need actually.
Mtu mmoja mshukuru Mungu. Kwa sababu unachokiamini wewe sio imani yangu mimi, sio imani ya mtoto wako, sio imani ya baba yako, ya mama yako au mume wako. Kwa hiyo kama unaamini labda nikitaka kufanya biashara hii, nikiwa na biashara hii ina mvuto kwangu, fanya. Usijiulize maswali mengi sana. Wanavyosema Nike wanasema just do it. Kwamba yani kama unataka kufanya kitu na usitafute sana support.
Just do it.
Usitafute sana support. Ukitafuta support ndio kutafuta discouragement. Mtu ili biashara yako ifanikiwe pia inabidi ujaribu mara nyingi. Na ujaribu biashara ambayo unaendana nayo, unaona hii inaweza. Na unaweza kuona unaweza, ukafanya ukaona hapana. Ukafanya hii unaona hapana. Na utafiti unaonyesha hivi, 80% ya biashara zote ambazo unaziona wewe, sio za sijui magari, malori, sijui ni nini, maduka, ziko kwenye failing mode. Yaani ziko pale mtu yule ambaye ndio yeye mwenyewe the owner anaona kabisa kwamba hii biashara nataka kufeli. Lakini wewe unaona zipo tu kila siku, kumbe ni mpya. Kwa hiyo baada ya miaka miwili zinazo survive ni kama 20% tu. Yes. Kwa hiyo ni vizuri pia kutafuta ushauri. Ila usichukue ushauri mzima mzima. Wanasema kuwa kama mbayuwayu, changanya
Akili za kuambiwa.
na za kwako.
Changanya za kwako.
Yes. Yaani usichukue ushauri mzima mzima. Chukua, pima, kwa sababu Mungu ametupa common sense.
Ndio.
Unaweza uka analyze mwenyewe ukaona kwamba hii alichoniambia huyu hapana, hapa kwenye haya maji siwezi kutumbukia mzima mzima, wacha nipime kwanza na mti. Mtu anakuambia wewe ingia tu, ingia tu. Hapana. Kwa hiyo ni vema pia sisi, unajua huko Afrika tuna tabia moja, tuna tabia ya kudiscourage watu. Yaani hata kumpigia mtu makofi tu hivi ni shida. Mtu kafanya vizuri watu wanamwangalia tu kwenye majukwaa. Kuna rafiki yangu mmoja, sio rafiki maana ni mwanamke, kwa sababu hamna urafiki wa mwanamke na mwanaume. Ni classmate.
Ah?
Yeah.
Classmate wangu alikuwa anataka kufungua kiwanda. Mume wake anafanya kazi benki. Anamwambia achana mambo ya viwanda. Mambo ya viwanda, achana, uwezi wewe, uwezi, uwezi, uwezi. Akakomaa, akakomaa, akakomaa huyo dada mpaka ndoa ikamshinda. Yes, kwa sababu anataka tu kiwanda chake kifanye kazi. Ndoa imecollapse na anaendelea na kiwanda chake. Sasa amepima kwenye mzani mwenyewe, ameona aende wapi. Yes, kwa hiyo tukumbushane tu pia, tusipende kudiscourage mtu akiamua kufanya kitu, kwa sababu ujue yeye ana imani gani na yeye ameona nini.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu at the end of the day mtu akifanikiwa kwenye jambo anamshukuru sana mtu aliyemsupport, hata kwa kumencourage tu kwamba you can do, au unaweza, au wewe unaweza kufanya hiki.
Yeah.
Yaani hilo neno huwa linamkaa sana mtu akifanikiwa kwenye jambo lake.